Ya mizinga 53 kwako, na mizinga hii kimsingi inaenda sambamba na vifaa vingine ambavyo vinaenda kukamilisha huu mradi. Kwa maana hiyo sasa, kwa kuanza hapa tuna mzinga, na mzinga huu Mheshimiwa mkuu wa wilaya ni mzinga wa kibiashara kama tunavyouona. Kwa sasa mzinga huu una sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni hii tunayoiona.
Ndio.
Kwa hiyo sasa humu kumewekwa sehemu hizi, lakini hizi sehemu kumewekwa nta. Sasa maana ya hizi nta ni kwamba kuvutia nyuki ili waweze kuingia mapema, ambacho kinaitwa kitenga malikia.
Tenga malikia.
Kitenga malikia.
Anatengwa malikia na nyuki wengine.
Na nyuki wengine. Kwa hiyo sasa maana ya hii ni kwamba katika huu mzinga kutakuwa na sehemu mbili ambapo tutaweza kuvuna asali. Kwanza ni kwenye hii sehemu ya mzinga mkubwa, lakini pia tunaweka hiki kitenga malikia ambapo tunatarajia kwamba pamoja na kwamba huku tutakuwa na tunavuna asali, lakini wakati mwingine inaweza ikachanganyikana na matoto, lakini kwa sehemu ya pili tunakuwa na asali ambayo ni pure, ambayo kwa namna yoyote haiwezi kuchanganyikana na matoto. Kwa sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sehemu ya pili ya huu mzinga ni hii hapa. Kwa sasa katika eneo hili tunakuwa tunapata tu asali ambayo ni pure, kwa maana kwamba malikia hawezi kutoka huku akapanda huku au akafika eneo hili ambapo atasababisha asali iwe na matoto. Kwa sasa mzinga wetu unakuwa umekamilika na kama inakaa kote kote, chini na juu, isipokuwa huku chini wakati mwingine kama tunavyosema mnaweza mkachelewa kuvuna, kwa hiyo asali ikachanganyikana na matoto.
Sasa asali inakaa juu, inakaa chini. Kote kote.
Na katika kukamilika, maana yake sasa tunakuwa na nguzo yetu hii hapa. Kwa hiyo nguzo hii inatumika kufungia huu mzinga kwa sababu hatutauweka chini. Na mara zote Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mizinga ya namna hii imeshuhudiwa kuwa ni mizinga ambayo inazalisha sana ikilinganishwa na ile mizinga ambayo ni ya kutundika kwenye miti, kwa sababu hiyo mizinga inayotundikwa kwenye miti inakuwa na riski nyingi, wanakuwa wanaingia na kutoka yeah. Lakini sasa ili kufanya imara zaidi na waya tunafunga upande huu, lakini pia tunafunga upande huu. Tunaufunga katika ile namna kwamba ni rahisi, ili inapofika wakati wa kupakua isiwe shida kufungua na kuweza kushusha mzinga kwa ajili ya mavuno. Kwa sasa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, huu ndio mzinga wetu. Kwa hiyo sambamba na mzinga huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko na mashine hii inaitwa honey pressing machine. Kwa maana kwamba Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunaifungua namna hii, tunapakia masega. Kwa sasa kadiri tunavyofunga, maana yake ni kwamba ina place hayo masega. Mwisho wa siku asali inachuruzika hapa, tutakuwa tumeweka kifaa kwa ajili ya kuweza kukinga hiyo asali ambayo inamiminika kutoka kwenye hii mashine. Lakini pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunacho kifaa hiki ambacho kinaitwa simuka au gongo la moshi. Sasa kazi ya kifaa hiki kinatusaidia wakati tunavopakua ama tunavorina asali kuwasogeza nyuki waachie masega, kwa sababu tutakuwa tumeweka moto ambapo kimsingi tutakuwa tunatoa moshi, mkaa wa kawaida au kuni,
Mkaa wa kawaida au kuni au unatafuta kitu kinachotoa moshi sana.
kitu chochote ambacho kitatusaidia kupata moshi. Kwa sasa wakati tuna place namna hii, nyuki watakuwa wanasogea mbele wakiachia masega, ili ni kuhakikisha kwamba asali ambayo tumeikamua hapa, basi tunatumia hili chujio ili kutoa asali ambayo haitakuwa na uchafu wa namna yoyote. Lakini pia Mheshimiwa, tunazo vyombo vya kawaida hapa ambapo ni ndoo pamoja na diaba. Kazi kubwa ya vifaa hivi ni storage, kwa maana ya kutunza hiyo asali yetu ambayo tutaenda kuvuna. Lakini pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tuko na uniform hapa ambapo kila kikundi kitaweza kupatiwa uniform 4 ili asije akapata maumivu wakati wa kupakua asali. Kwa hiyo tutavaa hii uniform sambamba na hizi gloves, lakini pamoja na gumboot. Yeah, lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuko na kifaa kingine hapa ambacho kinaitwa tool hive ama patasi.
Kwa hiyo kifaa hiki sana sana kinatumika kwa namna katika shughuli kuu mbili. Kwanza kabisa ni kukata yale masega wakati tunavuna hiyo asali yetu. Yeah. Kama tunavyoona hapa,
Kwa hiyo ukitaka kuvuna unatoa kwanza mfuniko ule, alafu
unatoa mfuniko. Kwa hiyo sasa hii itasaidia kukata vizuri, kwa sababu mwisho wa siku hapa kutakuwa kumetanda masega pote hapa. Kutakuwa na mafuta ile ya hata mgao wa vifaa hivi.
Ndio.
Ingawa wakati tunaanzisha hivi vikundi katika wilaya ya Meatu, tulikuwa na plani ya kuanzisha vikundi viwili kwanza vya mwanzo, lakini kulihitajika umuhimu sana wa kuweza kuanzisha pia na kikundi kingine cha tatu. Na wakati tunafanya hivyo tayari tulikuwa tumeshatuma bajeti kwa ajili ya uwezeshaji. Kwa hiyo sasa, kwa sababu tulikuwa tumeshafanya hivyo, hatukuwa sasa na sababu ya kufanya kwamba tukose kabisa kukisaidia hiki kikundi ambacho hakikuwa kwenye bajeti. Kwa hiyo sasa badala ya kupata mizinga 20 20 kwa kila kikundi, ilitubidi sasa angalau tutoe mizinga kwenye vikundi vingine ili na chenyewe kiweze kupata uwezeshwaji huu na kiweze kujitegemea. Kwa sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maelezo haya tunaamini kwamba vifaa hivi kwa ujumla wake vitaenda kusaidia mradi huu, na bahati nzuri ni kwamba kama afisa mwandamizi wa uhifadhi lakini pia ni ambaye ni mratibu wa mradi huu amekwisha kueleza hapa kwamba hifadhi tumejipanga kuwezesha mafunzo haraka na mapema iwezekanavyo. Kwa hiyo sasa tunapoenda kutekeleza mradi huu, maana yake ni kwamba wana vikundi hawa watakuwa wamepewa mafunzo tajika kwa ajili ya uendeshaji na usimamizi wa mradi huu ili uweze kuwa sustainable.
Vifaa hivi vya kufugia nyuki tutambue kwamba ni upendeleo wa kipekee na kwamba wenzetu kama wadau wa serikali wameona kuna haja ya kuinua vijana, kina mama kwenye shughuli za kiuchumi. Na moja ya shughuli za kiuchumi kwenye wilaya ya Meatu ni ufugaji wa nyuki. Ufugaji wa nyuki kwetu sisi una faida nyingi. Kwanza tunapata kipato kutokana na asali ambayo tutapata hapa. Lakini pili, nyuki kwenye maeneo yetu ambayo tumekuwa mara kwa mara tukitembelewa na tembo. Tembo hawapatani kabisa na nyuki. Kwa hiyo tunaenda na yenyewe ni moja ya njia ya kwenda kuwarudisha tembo au kuwafanya tembo asije kwenye maeneo ya makazi. Sasa wito wangu kwenu nyinyi kama ndio wenye mradi ni kwamba tukathamini. Tukathamini vifaa tulivyopewa, tukathamini mradi na tuulee. Mimi binafsi nasadiki kwenye nini nasema kuzunguka. Leo mmepata mizinga 15, sio lazima mngojee mletewe tena. Mnaweza kuta hii ni kama mbegu. Mmepata leo, mkiitunza vizuri na mkavuna vizuri, mkafanya biashara vizuri, kuna uwezekano hata nyinyi wenyewe mkaendelea sasa kuongeza mizinga kidogo kidogo. Siku tukiwaona tukute mabadiliko tofauti ya leo na kesho, tuseme kwamba jamani, sisi tupo maeneo ya hifadhini na kama mnavyofahamu asilimia 49 ya ardhi yetu ya Meatu ni hifadhi. Kwa hiyo interaction na wanyama wakali ipo, hususan tembo, na nyinyi ni mashahidi. Kwa hiyo tukienda kuiplace hili, maana tumeenda kutatua tatizo moja baada ya jingine. Lakini asali siku hizi watu tumetoka kwenye ulimwengu wa sukari. Wanasema magonjwa haya yasiyoambukizwa haya mengi tunakula sana masukari ya viwandani. Kwa hiyo wengi tumeenda kwenye matumizi ya asali. Kwa hiyo manake soko lipo la asali la kutosha. Ni nyinyi tu makini katika kuandaa. Lakini naona vifaa vingine walivyotuletea wanataka asali yake sio ile mtu akiangalia aseme kwamba asali bwana ya Meatu ya ovyo ovyo. Yaani akienda kuangalia imechujwa kitaalamu, alafu kuna vifaa ambavyo hata wewe hatutegemei umeenda kulina asali, basi ukirudi mwili wote manundunundu. Unaona vifaa kama hivi hapa, maana yake tunaenda kufuga kisasa.